Ninapokaa na kutazama na mambo yanavyoendelea, na huzunika nionapo changamoto tunazozipitia. Ninapokaa na kutazama na mambo yanavyoendelea, na huzunika nionapo changamoto tunazozipitia. Ewe mwenzangu, tena wawaona mabomoko yanayoshangaza. Si muda wa kulala, si muda wa kukaa, wakati taifa linapoangamia. Si muda wa kulala, si muda wa kukaa, wakati taifa linapoangamia. Tusipoingilia kati, matokeo ni mazito. Ni ujumbe wa haraka, tujenge taifa. Yale tuyaonayo siyo ya kawaida, tujipange sawa sawa, tulete mabadiliko. Yale tuyaonayo siyo ya kawaida, tujipange sawa sawa, tujenge taifa. Mungu anataka atutumie kwa kujenga, kwa kujenga. Mchango wangu, mchango wako wahitajika kwa kujenga, kwa kujenga. Mungu anataka atutumie kwa kujenga, kwa kujenga. Mchango wangu, mchango wako wahitajika kwa kujenga, kwa kujenga.
Vijana wengi wakataa masomo, hebu tuwahimize
wapate elimu.
Tusomapo Biblia kuna vijana walioleta mabadiliko,
walikuwa na elimu. Vijana wengi ni wavivu kwa kazi, wataka wafanikiwe haraka pasipo kutumika.
Wasichana wauzisha mili yao, vijana watafuta pesa kuzimu.
Haya ni matokeo ya uvivu.
Wametafuta pesa kwa njia ya ujambazi wakiwaua watu.
Haya ni matokeo ya uvivu. Rushwa imekuwa kawaida kwenye ngazi zote za kazi, ni huzuni. Haki za binadamu zimekanyagwa, katiba ya nchi haiheshimiwi. Twalia, twahuzunika mbele ya changamoto, ni muda wa kukasirika na kuchukua uamuzi. Nehemia kahuzunika, kakata chakula sababu ya mabomoko ya nchi yake. Twalia, twahuzunika mbele ya changamoto, ni muda wa kukasirika na kuchukua uamuzi. Nehemia kahuzunika, kakata chakula sababu ya mabomoko ya nchi yake. Taifa Mikavu yahitaji kupuliziwa pumzi ya uhai.